OSTV kwa ajili yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi ala arshihi istawa akhadha almithaqa ala khalqihi alastu birabbikum qalu bala subhanahu wa ta'ala lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta athara wa in tajhar bilqawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allahu la ilaha illa huwa lahu al-asmaul husna. Thumma as-salatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi at-tayyibin wa ala ashabihi at-tahirin wa ala azwajihi ummahatil muslimin wa sallim tasliman kathiran ila yaumil ba'th wan nushur. Wapenzi watazamaji, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo tutazungumzia madhambi makubwa yaliyoenea katika jamii. Katika jamii yetu, jamii inaweza kujikuta inatumbukia katika madhambi makubwa, jamii ikidhani ni jambo la kawaida, kumbe ni jambo ambalo mwanadamu linaweza kumwangamiza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akakosa amani faraja duniani, lakini pia akakosa amani faraja mbele ya Allah kesho akhera. Mambo hayo yaloenea katika jamii ambayo ni madhambi makubwa yanayoweza kumwangamiza mwanadamu. Kwa leo tutazungumzia mambo ya aina nne. Jambo la kwanza ambalo ni moja kati ya mambo makubwa ambayo yanaweza kumwangamiza mtu muda wowote, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ameanza kwa kusema al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, swala la shirki. Wanadamu wake kwa waume wamejikita katika shirki. Mwanadamu wa leo ili afanikiwe katika mambo yake lazima ajitumbukize katika shirki, si kibiashara, si kikazi, si kiuongozi, katika mambo ya siasa, lakini hata kwenye ndoa, mambo ya kimapenzi. Mwanadamu, mwanaume wa leo, mwanamke wa leo anahisi kwamba ili afanikiwe lazima ajitumbukize katika shirki. Unajikuta kwamba wanawake wengi wanafanya kazi ya kuroga waume zao ili wawapende zaidi au wawatawale zaidi. Lakini hata na wanaume wengi wanafanya kazi ya kuwaroga wake zao ili wawapende zaidi ama wawatawale zaidi, jambo ambalo unaweza kujikuta unatumbukia katika makosa makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-ishraku billah, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya mbalimbali Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia swala la shirki akisema kwamba miongoni mwa madhambi ambayo mja hawezi samehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dhambi la kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja kati ya aya mashuhuri, Luqmanul Hakim ananukuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwambia mwanawe, ya bunayya la tushriku billah, la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Luqmanul Hakim alayhi salam siku moja alikaa na mtoto wake akimuhusia mambo mbalimbali, lakini moja kati ya mambo ambayo alimuhusia alimwambia, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, kwa sababu shirki ni dhambi kubwa. Moja kati ya madhambi makubwa, namba moja kabisa, ni dhambi la mja kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kitu kingine chochote. Kwa hilo ndio jambo la kwanza, moja kati ya madhambi makubwa ambayo yanaweza kumwangamiza mtu haraka. Jambo la pili, wa qatlu nafsi, kuiua nafsi, mtu kumuua mtu mwingine. Jambo la mauaji sasa hivi limeshakuwa ni jambo la kawaida. Mwanadamu wa leo anaona ni fashion, anaona ni ubabe, anaona kwamba ni mambo ya kisasa kuthubutu kumuua mwenzako kwa njia yoyote.
Sasa hili ni moja kati ya madhambi makubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kayakemea sana. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kupitia surati Nisa anasema, waman yaktul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam, mtu yeyote atakayemuua mwenzake, atakayemuua muumini kwa maksudi, basi malipo yake ni motoni. Kwa hiyo yeyote mwenye tabia ya kuua, ukithubutu kumuua mwenzako, ujue kwa mafikio yako ni motoni. Lakini kuua kumegawanyika katika namna nyingi. Kwa mfano, akina dada wa leo anaweza kupata mimba akatumia vidonge, akatumia njia yoyote ile mimba ikaharibika, pia ameua. Au akajifungua mtoto akamtupa mpaka akafa, pia ameua. Kwa sababu swala la kuiharibu mimba na kumuua mtoto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja wauliza mabinti ama wanadada ambao walithubutu kunywa vidonge wakaziharibu mimba au kuwaua watoto waliokwisha zaliwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja uliza bi ayi dhanbin kutilat, kwa kosa gani ambalo waliuawa ama waliuawa viliuawa hivi vichanga. Sasa yeyote mwenye kutoa mimba basi aandae majibu ya kwenda kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yeyote atakayejifungua mtoto akampoteza katika mazingira ya kutatanisha mpaka akafa, basi ajiandae kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni dhambi la pili miongoni mwa madhambi makubwa yaloenea katika jamii yetu. Jambo la tatu, wa uququl walidain, kuwadharau wazazi wawili. Kila mmoja amezaliwa na wazazi wawili, lakini nafikia hatua wazazi wanapata shida, wanaumwa, wanalala njaa, wanapata shida za aina mbalimbali. Wewe uko mjini unaendelea na maisha yako, wewe na familia yako, wewe na mke wako, hujali kama kuna baba, hujali kama kuna mama. Wewe ujue kwamba wewe uko katika madhambi makubwa ambayo yanaweza kukuangamiza saa na wakati wowote. Al-uququl walidain, kuwadharau wazazi wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Mwenyezi Mungu amekwisha kata shauri, amehukumu ya kwamba asiabudiwe yeyote isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wazazi wawili kuwafanyia wema. Hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitakachofuata ni kuwafanyia ihsan, kuwafanyia wema wazazi wako wawili. Ujue wanakula nini, ujue wanavaa nini, ujue wanatibiwaje. Haya ndio majukumu ambayo wewe kama mtoto unatakiwa utimizie wazazi wako. Lakini hata wakiwa wamekwisha kufa, bado unalazimika kuwafanyia ihsan kwa kuwaombea dua na kuwatolea sadaka. Moja kati ya mambo ambayo yatamfalia mzazi ni kumzaa mtoto mzuri ambaye anaweza kumkumbuka mzazi wake na kumwombea dua. Kwa hiyo kutowatendea wema wazazi wawili ni katika madhambi makubwa. Na jambo la nne na la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waliyaminu lghamus, kuapia vitu vya uongo. Wanadamu wa leo wana kawaida ya kuapia jambo ambalo si la kweli. Wafanyabiashara, wanandoa, wachumba, marafiki wanathubutu kuapa katika mambo ambayo sio ya kweli. Mathalan, mfanyabiashara anaweza kuwa na bidhaa ya Kitanzania, lakini akatengenezea nembo, ikaonekana nembo bidhaa inatokea China, inatokea Marekani, inatokea China, inatokea Uingereza na nchi nyingine. Badala ya kuambia ukweli wateja wake kwamba hii ni bidhaa ya Kitanzania, yeye anaongopea ili wateja waje kwa wingi. Lakini hata wafanyabiashara vyakula anaweza kuwa na mchele wa Ifakara akathubutu kuapa akasema kwamba huu ni mchele wa maeneo mengine na sio wa Ifakara, ili mradi awavutie wateja wake waweze kununua kwa haraka, na akathubutu kuapa kabisa kwa kutamka wallahi wa billahi wa tallahi kwa jambo la uongo. Hili ni katika madhambi makubwa ambayo mwanadamu yanaweza kukuangamiza kwa muda wowote. Kwa hiyo mambo haya manne ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ameielezea ni mambo ama ni madhambi makubwa yanayoweza kukuangamiza. Tumeeleza kwamba jambo la kwanza ni swala la shirki. Shirki imeenea katika jamii.
Shirki imeenea katika jamii, wanawake na wanaume wanaona ili wafanikiwe lazima wajitumbukize katika shirki. Jambo la pili, mambo ya kuuana. Mtu anaweza mkewe kupata ujauzito akamshauri ameze vidonge ili mimba iharibike, akamshauri ampeleke kwa daktari ili mimba iharibike, au mwanamke mwenyewe akaona bora ameze kidonge ili mtoto afe au mimba iharibike. Haya ni mauaji ambayo yameenea sana katika jamii. Lakini swala la kutowatendea wema wazazi wawili, uququl walidain, kuwadharau wazazi wawili. Hebu angalia, mzazi amepata shida, mama anakula vitu visivyoeleweka wakati akiwa mjamzito wa mimba yako wewe, anakula vyakula vya ajabu, muda wote anaumwa, anatapika mpaka wewe unazaliwa, anakuchunga kama jicho lake mpaka unakuja kwa mtu mzima. Hivyo una nini cha kumlipa mzazi wako? Kwa nini usimfanyie ihsani? Sasa kitendo cha kutomfanyia ihsani mzazi wako, ujue kwamba ni madhambi makubwa sana unayoyafanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la mwisho la nne ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam katuelekeza ni suala la kuapia vitu vya uongo. Ukithubutu kuapa, uhakikishe kwamba hicho unachokiapia ni kina ukweli ndani yake. Ukiapa kwa kuapia kitu ambacho si cha kweli, ujue kwamba umetangaza vita baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiua, ujue kwamba umetangaza vita baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwadharau wazazi wako wawili, au kama mbaki mzazi mmoja ukamdharau, ujue kwamba umetangaza vita baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukifanya shirki kwa kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote, anayepaswa kuomba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na matatizo, ukiwa unaumwa, unauguza, unahitaji kazi, biashara, wewe wa kumwelekea ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha aqulu wa billahi tawfiq wa astaudiukum Allah dinakum wa amanatikum wa khawatima a'malikum innahu sami'un qaribun mujib wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.